Usiku wa kuamkia Novemba 27, 2024 tulifikiwa na taarifa za kifo cha mbunge wa Kigamboni, lakini pia mkurugenzi wa shirika la afya duniani WHO Ndugu Ndugulile, ambaye alifariki dunia akiwa nchini India akipatiwa matibabu. Kifo hichi cha ndugu Faustin Ndugulile kimewagusa Watanzania wengi, hasa viongozi wa nchi, lakini pia familia na wakazi wa jimbo lake la Kigamboni. Wengi wametamani kufahamu nini hasa kimepelekea kifo cha Faustin Ndugulile. Taarifa iliyotolewa ilikuwa inasema kwamba mkurugenzi mteule wa shirika la afya duniani kanda ya Afrika WHO na mbunge wa jimbo la Kigamboni Mheshimiwa Dr. Faustin Ndugulile amefariki dunia usiku wa kuamkia Novemba 27, 2024 nchini India alipokuwa akitibiwa. Akithibitisha kupokea taarifa za kifo hicho, spika wa bunge Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson alisema, nimepokea kwa masikitiko makubwa taarifa ya kifo cha mbunge wa Kigamboni na mkurugenzi mteule wa shirika la afya duniani WHO kanda ya Afrika Mheshimiwa Dr. Faustin Ndugulile. Kwa niaba ya bunge natoa pole kwa familia, wakazi wa Kigamboni na Watanzania wote. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Hiyo iliandikwa na kutolewa na spika wa bunge. Lakini rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan yeye alionyesha majonzi yake na kuonyeshwa kuguswa sana na hili, ambapo Rais Samia aliandika, nimepokea kwa masikitiko taarifa ya kifo cha Mheshimiwa Dr. Faustin Ndugulile, mbunge wa Kigamboni na mkurugenzi mteule wa shirika la afya duniani WHO kanda ya Afrika Mashariki. Natoa salamu za pole kwa familia. Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wananchi wa Kigamboni, ndugu jamaa na marafiki na Watanzania wote. Sasa baada ya taarifa ya kifo hichi, wengi wametamani kujua Faustin Ndugulile amefariki kwa sababu ya nini, nini kilimkuta, alikuwa akisumbuliwa na maradhi gani na mengineyo, ambapo mpaka sasa kwenye mitandao ya kijamii kumeibuka mijadala tofauti tofauti, wengine wakisema watendaji wema na wa haki wanakufa kwa njia za kutatanisha, huku wengi wakielekeza malalamiko yao kwamba huenda watu hawa wanatengenezewa vifo na sio vifo halali. Kwa mfano, daktari mmoja ambaye ni dokta maarufu sana hapa nchini Tanzania anayejulikana kwa jina la Dr. Chris Siro, yeye ameandika kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X, ameandika, siamini kama hivi vifo ni vya asili, it smell fishy, tumepoteza watu smart sana, tupate medical report kutoka huko India tujue nini sababu hasa, it can save many, RIP Dr. Faustin Ndugulile. Hili aliandika daktari bingwa sana wa maradhi, akisema anaomba madaktari watoe sababu za kifo cha Ndugulile kilichompatia huko India, na yeye akiwa kama anaelekea kuamini kwamba kifo hichi sio kifo cha wazi. Hiki ndicho kilichoibuka mpaka sasa, japokuwa familia bado haijasema Dr. Ndugulile amefariki kwa sababu zipi, lakini tunasubiria tupate taarifa kutoka familia, na sisi tunafuatilia kwa kina ili tuweze kukuletea mtazamaji wetu wa Yetu News. Baki na sisi kwa taarifa zaidi, lakini waweza kuipa pole familia ya Ndugulile.
Hakikisha umesubscribe, umecomment, umelike na kushare.